Kumbe Yanga mwenzangu, kumbe Yanga mwenzangu.
Wapi tena jamani? Iko wapi?
Nimeiona hapa, cheki.
Sasa hii ni rangi tu.
Yaani mimi alo hadi mimi umenifunika.
Hii rangi tu bwana kigelegele.
Hapa Yanga, hapa Yanga.
Jamani, sasa hiki si ni kitambulisho.
Hiyo unasema wewe. Hiyo unasema wewe. Mimi nimeona hapa Yanga na kiatu. Acha hadi mimi umenifunika.
Raha inaendelea.
Bwana, raha inaendelea. Tunaendelea kutembeza mkongonto. Back, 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 bamba. Zik, gimme, gimme gamba. Gimme it, gimme it, gimme it, gimme it, gimme it. Mbona tunashinda magoli 5 paga matriki anazidi kuzidi. Fiston Mayele kagonga tena futriki. Anazidi kuipa hiyo ikafu hasara mipira tunazidi tutachukua. Baki. Mambo ni raha, mambo ni burudani. Acha tu enjoy, tuna enjoy, unaiona hii? Yaani hii mama, hii dada, hii kaka wewe. Ha!
Yote yangu.
Yote majina yako. Sisi tunaendelea kupasua mawimbi, wenzetu kule ndio kila saa wamekaa tu hivi, mikono mashavuni kama stendi za baskeli na mapikipiki. What is problem? Oh bana, nimesikia kweli Mayele tena. Nimefanya?
Hat-trick tena.
Hiyo nasema wewe. Mimi sisemi.
Wewe unasemaje?
Wao tu wana Mayele tena. Kwani nimefanyaje? Mayele bana, kwani wewe hujajua? Si Mayele. Mayele is the king. There's no any forward can compare with Fiston Kalala Mayele in Tanzania here, East Africa and Kulaleke at the mashindano ya CAF. Tunawaomba CAF waongeze tu mipira iwe mingi, kwa sababu kila mechi tutakuwa tunaondoka na mipira. Sasa hizi tumeshaitia hasara CAF mipira miwili. Kwa kweli tunaomba kama ilikuwa waliandaa mipira 500 basi imebaki 498. Kwa hiyo tunaomba muendelee kuongeza ongeza, kwa sababu Fiston Kalala Mayele mpaka siku ya fainali. Nasema kwa Yanga hii tusipolileta kombe la CAF hapa Tanzania, lazima tuvae medali ya kombe la klabu bingwa Afrika. I'm saying, I'm speaking from my heart, I'm telling you sure from my heart here, then one which you want you come now and to pursue here, you just see ukweli at the moyo. Moyo ambao upo kwenye ukweli wa moyo ambao upo kwenye nyama. Mimi nasema ukweli kabisa, msema ukweli mpenzi wa Mungu. Na kwa kweli mimi niwaambie tu, huu mwaka ni wa kijani na njano. Kwa hiyo nyinyi wenye marangi mengine, sijataja mtu, sijataja.
Wakati unasema hivyo subiri, alikuwepo mtani wako pale yule wa Simba, eh?
Mwananchi njoo. Njoo mwananchi.
Eh?
Mwananchi. Alafu sikiliza. Yaani ndugu yangu mimi nikwambie, yaani kwanza cha kwanza nikwambie, unajua mpira sio wadui, mpira sio wasama. Yaani mimi hakuna kitu ninachopenda kama shabiki anayesupport timu yake alafu amevaa jezi. Sio mtu anakuja tu hapa mimi sijui Simba sijui nini, ukimwangalia hajavaa hata jezi, lakini huyu hapa naweza nikazungumza naye hata namsikiliza mtani wangu.
Ukapigwa maneno mazuri.
Sema baba, sema baba, umenionaje leo mtani wako?
Nimeona na nimetoa ushauri kwenye microphone nyingine.
Ndio. Hii ya Mpenja sasa.
Nimesema sasa huyo Mayele Mo amfanyie kazi, atoke pale. Hapo tu
Aende wapi?
endelea kunishika.
Kaa vizuri.
Mayele
Kaa vizuri.
na muhitaji
Kaa vizuri.
Aje Simba.
aje avae hii nembo ya Simba.
Kitu gani umekiona kwa Mayele mpaka umetamani acheze Simba?
Wakati tunaangalia mechi pale uwanjani, dakika 5 tu amepambana kutafuta goli, dakika kama ya 57 hivi. Kuja kufika 65 alikuwa ameshafunga goli 3. Sasa kazi anaijua, na mimi siji kuangalia mpira bila malengo. Hapa ndo napeleka habari kwa rais wa Simba Mo atuchukulie Mayele.
Tatizo mali hela nayo kwanza, hela ipo.
Nini unakipenda kutoka kwa Mayele?
Ni mtu anayepania kitu anayeweza, na sio kupania kwa bila kutumia akili. Anacheza na center pale, ile tisa anaifanyia kazi vizuri sana.
Kwa hiyo mafuadi wenu hawezi kuwafananisha na Fiston Mayele.
Nimemuelewa. Licha ya timu kuwa mbovu,
Mafuadi wenu. Sasa tunakubaliana mtani.
sasa Mayele si Mayele tu.
Hauwezi kumfananisha na forward za forward zenu.
Unawajua waliofanya kazi, unawajua. Unawajua.
Forward zenu hakuna kabisa forward ya kumfananisha.
Hapo tutakuwa marafiki mwanzo mwisho.
Kwa hiyo hakuna forward wa kumfananisha na Fiston Mayele kwenu eh? Mayele hatari eh?
Sasa
Tulia.
Wacha we.
nakuuliza. Anakuuliza mtani hapa.
Kaka mbona ujibu? Mtani jibu basi.
Wapo.
Bwana. Bwana.
Wapo, lakini akiwazidi unajua. Akiwazidi na unaona kweli kwamba hapa amewazidi.
Kwa hiyo kawazidi washambuliaji wa Simba.
Anawazidi.
Kwa sababu licha ya kuwa timu mbovu, kipa ni wa kawaida, lakini unaona anapochukua mpira, anapopata
Yaani kipa wa Yanga kawaida. Unamzungumzia Diarra au Msheri?
kipa wa Sudani aliyefungwa na Mayele goli 3 mfululizo mechi ya kwanza na mechi ya pili.
Wazala ni FC ambao wanacheza nao.
Wewe golikipa wako salipigwa mbili.
Ingawa timu imeomba kuchezea nyumbani hapa kwetu Tanzania na kwa kuchangiwa milioni 50 na nchi yake ya Sudani, milioni 50, wakaja na Kenta kwa sababu milioni 50 haipaishi ndege.
Yule leo kwani mchezaji yule golikipa wako Nesa alipigwa na Mayele chuma mbili.
Goli ngapi?
Sasa alipigwa mbili au?
Ndio kutoa ushauri, mimi si mshauri wa Mo bwana, namwambia sasa afanye kazi amuondoe Mayele pale kwa dau lolote.
Sasa sikiliza, mimi nakupa ushauri.
Sasa subiri kwanza. Kwa hiyo kuna kitu cha kujifunza washambuliaji wa Simba wajifunze kutoka kwa Mayele.
Unajua bwana, unapoambiwa hatujamaliza haina maana ndio tumefunga usajili, unakuwa unaendelea.
Ndio.
Ndio maana semaji lile semaji la kafu likasemaje?
Nani unaleta mzungu?
Hatujamaliza. Yaani kwa maana bado tunaleta hata Mwafrika kutoka Kongo anaweza akaja hapa akacheza mweusi ambaye ni Mayele,
Tunaleta muhindi sasa. Rosa Shabani nakuja.
Ambaye ni Mayele.
ambaye ni Mayele.
Bwana, hebu nikumbushe jina lako. Najua unatoka Bukoba.
Kawaida naitwa
Huyo
Huwa unatoka Bukoba.
Mswadiku na Mswadiku Swaibu maarufu Ustazi Simba. Ustazi wa Simba. Waga natembea na mtoto wangu wa kiume lakini sasa yuko shuleni. Ndio nikaja peke yangu.
Na umetoka Bukoba umekuja kuangalia Yanga, afu kesho uangalie tena Simba.
Nimetoka Bukoba. Aha, niliangalia Yanga leo. Nilijua atashinda kwa sababu timu yenyewe toka nimetabiri goli nyingi, 5 nimetabiri.
ila ukujua zitakuwa goli ngapi uongo? Ila ukujua tutashinda goli ngapi? Wow.
Lakini toka timu inaanza kucheza kule Sudani ndio imechukua ubingwa wa ligi wa nyumbani kule kwao.
Wananchi tuko wengi bwana. Yes.
Sasa wao ni mabingwa wawili, Yanga bingwa hapa na yeye ni bingwa. Kwa hiyo
Mtani umeongea ukweli kweli. Mimi nashangaa wale wanasema tumecheza na timu mbovu. Tumecheza mabingwa kwa mabingwa uongo. Endelea mtani.
sasa rafiki yangu ili tuendane vizuri, Mayele atoke pale Yanga. Tumchukue.
Wanasema eti Mayele hauzwi wala hakopeshwi.
Ndugu mtangazaji,
Kopeshwa hamna. Hela tunazo. Mwana hela. Simba ina hela. Nataka avae nembo ya Simba na acheze Simba. Kwa sababu unaona hii jezi imeandikwa CAF.
Acha nicheke mimi.
Kigelegele hapa alipo hawezi kukuambia hamna mwana Yanga aliyevaa jezi ya CAF. Kwa hiyo hawaijui.
Umesikia?
Jezi ya kafu ipo, tumevaa. Mimi ya kwangu ndio hivyo nimenunua pale, kuna mshabiki akaniomba, ikabidi nimpe, mimi nitulie hapa.
Mama yangu.
Jezi za kafu tunazo. Acha kutuambia sisi hatuna jezi za kafu.
Hebu niambie, lakini umeshuhudia mpira wa namna gani leo mtani? Umemwangalia, unaanza kutengeneza picha na wewe unapokutana na Nyasa Big Bullets.
Mimi hapa yani.
Mpira nimeushuhudia. Huyu Faisali huyu bana, huyu Faisali huyu. Faisali bana, wamshikilie kama sindano.
Nawamaliza wote.
Wamshikilie kama sindano.
Injinia.
Nimeona wachezaji watatu pale bana. Katikati Faisali, pembeni yake kidogo hapo Shwaboli pale. Sasa ukienda pale namba 9 hapo Mayele. Hao wachezaji naomba Mo wafanyie kazi.
Kwa hiyo unamtaka Shua Boy, Faisal pamoja na Mayele.
Ndio maombi yangu. At least Shwaboli akimwacha sio mbaya. Ila Faisali hapo, Faisali huyu mtoto hapo na Mayele.
Shwaboli boy.
Dau lolote Mo atoe hela.
Hebu aambie kwanza, sema na wana Simba wenzako.
Jamani,
Wana Simba mnapoangalia hapa, mimi niko uwanjani, wana Simba niko uwanjani hapa.
Nani yetu hii hapa.
Ninachokiongea nimekiona. Faisali mliona mechi ya kwanza, mechi ya pili hapa Mayele kapiga goli 3 hii, jumla goli 6. Sasa sio mchezo na tujamaliza bado, hatujamaliza. Kwa hiyo bado tuna uhitaji wa utavu wa watu.
lete mzungu.
Hiyo ya mzungu ni ya kwako. Hatujamaliza. Sasa kwani mzungu sana ondokaga bwana siku zote? Kwani kocha
Anaondoka vipi bwana, anacheza vizuri tu. Rijan mbona yuko vizuri?
simama bwana, simama. Hiyo ya kuondoka mchezaji yote anatoka. Ndio maana shabiki hami timu. Ila mchezaji hapo ninapokuambia hivi Mayele unaweza kukuta kufikia mwezi wa 10 tarehe 30 amesha saini hizi. Si ruhusa ipo tu ya kusaini dirisha dogo.
Mbona sasa watu wakimtaja Rijan kwako unaonekana kama vile hutaki kusikia hivi, kwa nini?
Mzungu.
Ndio maana semaji la kafu lilisemaje? Hatujamaliza.
Lete muhindi. Lete mchina.
Hatujamaliza. Yaani mchezaji yoyote ana uwezo wa kuja kuchezea Simba na mwingine akaondoka.
Hebu ingizeni, hatujamaliza afu tuone ya Mayele ita sound vipi.
Sasa anakuja huyo, hatujamaliza. Lete Mayele. Lete Mayele.
Na kutetema pia unaweza.
Mtetema tu.
Watatufundisha, tumezoea.
Lakini kwa kuanza anza unavyoona the style wanavyo.
Kwa kwanza lete Mayele.
Mtani.
Mimi ndio ombi langu.
Katisha.
Mtani katisha, ila naona kama anamalizia kanipiga kidogo tu akili bega naona kama anamalizia malizia.
Nguvu za Simba hizi.
Ila mimi nikwambie tu kwamba mpira hii ndio ladha ya mpira sasa. Yaani mpira sio wasama, mpira sio wadui, kama hivi fresh kabisa.
Ni burudani tu, ni burudani.
Yaani ni burudani. Mambo yetu yamalizike kwenye dakika 90. Kucharurana kuko pale pale kama yeye mwenyewe huyo anachukia akionaga ninavyomcharura, uongo uongo.
Hapa hapa uwanjani. Naoga nachukia lakini sigombani.
Umeona, lakini tukishamaliza safi kabisa. Ila mimi niwaambieni Fiston Kalala Mayele bado yupo sana Young Africans, Khalid Aucho, nani Sure Boy, you know, wanamsema Faisali ambao waga nasema kwamba Zanzibar wana vitu vitatu dini, Bahari na Feitoto. Kwa hiyo mimi kwambia yule yupo kwenye green and yellow mpaka 2047 tutaendelea kuwanyasa nyasa ndugu zetu, ila tunaomba mtusamee, sio sisi, ni miguu ya Mayele, sio sisi. Man is talking of GSM. There is no I love you GSM. Thank you very much. You are to give us a rahas. Check tunavyonawili. Oh my God, when you see me sharp now, yes. Hata kama unapozungumza kwa Kiingereza, you know, so huyu hawezi kuongea Kiingereza. Unaongea Kiingereza Yanga kabeba makombe yote manne. Eh? Alafu unaongea Kiingereza kitapanda kweli? Lakini mimi let me know, yes. You know, something me, oh, shake me, oh, my. Nishamaliza hapo, sina bonga. Watachagua wenyewe. Wanatetema, wanafanyaje? Wanakwenda kama makambo au wana hatari sana. Tuisila Kisinda is coming, ile inaitwa TK Master, jina lolitoa Baraka Mpenja, TK Master. Afu mimi nasema naongeza TK Master, mashine gani, turbo mashine gani. Thank you very much.
Karibu kesho.
Naondoka yo na
Karibu kesho.
Nije kesho.
Uangalie mambo.
Sasa tatizo timu yako sasa, mimi nashangaa tu mbamba mbamba pu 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 mago.
Lakini nimepanda ndege kwenda nje, haijachezea hapa.
Lakini ndege nauli shilingi 10,000 hapo Zambia.
Asante sana.
Kaka.
Mwaka huu ukishindwa kuitwa mama au baba mwenye nyumba, umejitakia wewe mwenyewe. Embu fikiria tu, Josen Traders tuna kibubu na tunapokea malipo kwa miezi 3 kupitia akaunti yetu ya benki. Baada ya hapo, unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri kwa Dar es Salaam ni bure, na kwa mikoani kampuni tutakuchangia nauli. Ushinde wewe tu. Tunapatikana Buguruni mkabala na stendi ya daladala ya Buguruni Chama. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.